Ama kuhusu swali lako la kumuoa mwanamke kwa nia ya kumwacha, je, inajuzu au haijuzu? Kwa kujuzu inajuzu inshallah. Sema tu ikiwa hamna sababu za kimsingi inakuwa ni tabia mbaya. Qala Allah, Allah anasema in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara, kitaka kumbadili mwanamke chukue mwingine, tatizo tu kama ulimpa mahari usimnyang'anyi. Allah ameruhusu hilo, lakini ikiwa bila sababu za kimsingi inakuwa sio tabia nzuri, ni tabia mbaya, unakuwa unaitwa kaonja onja. Hata mjini wanakuita hivyo kaonja onja, na kwa hadithi dhaifu ya Mtume inamuita huyo mwanaume kaonja onja. Ipo hiyo hadithi, lakini dhaifu. Laana Allahu dhawaqina min arrijal wadhawaqati min an-nisa, au kama yuqal au kama yaqulun. Allah amemlaani mwanaume mwenye kuonja onja na oa anaacha, na mwanamke mwenye kuonjwa onjwa. Yeye anataka aonjwe anaachika, aonjwe anaachika. Ingawa hii ni dhaifu, lakini kwa mwanamke kuna sehemu nyingine, kuna hadithi nyingine dhaifu, ni sahihi afwan. Mtume sallallahu alayhi akasema almukhtali'at hunna almunafiqat, wanawake wenye kujikhulu ndo wanafiki, au ndo wanafiki, ndo wanafiki. Kwa hiyo upande wa wanawake ni sahihi kabisa kuolewa unaachika ni jambo alikubaliki, kuolewa unajihulu jambo alikubaliki kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi akaweka ahadi nzito kwa wanawake, akasema ayuma mra'atin sa'alat at-talaq fi ghairi ma ba's fa haramun 'alayha raihatu aljanna, mwanamke atakayeomba talaka bila sababu za kimsingi rehe ya pepo ni haramu kwake. Unasikia? Unasikia? Kwa hiyo kuomba talaka au kujihulu kwa mwanamke ni tabia mbovu sana. Kwa mwanaume hakuna dalili iko wazi ya kumharamishia mwanamke kutoa, ya mwanaume kutoa talaka na acha na achukua na acha, bali yupo sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhu, naye si mwingine ni Mughira bin Shu'ba. Yeye alikuwa na wanawake wanne kwa mpigo na anawaacha kwa mpigo. Yupo. Lakini tabia mbaya sio tabia nzuri, kwa sababu Mtume amejigamba kwa tabia kinyume na hiyo, na Mtume ndio alikuwa na makarimul akhlaq, alikuwa tabia njema. Akamwambia Aisha alipokuwa anamhadithia kisa cha Ummu Zar'a na Abu Zar'a, mama mkulima na baba mkulima, waligisi walivyopendana sana, lakini wakaachanaga. Alipoona mwanamke mwingine akamuacha mama Zar'a, alimwona mwanamke mwingine mdogo mdogo hivi kwenye Sahih Bukhari, kifua chake kingaliki kifua kilichopendeza. Sasa mama mke wake tayari shazaa taban, kifua chake kitakuwa tayari kimebadilika kama jinsi inavyojulikana, mpaka arukuu ndo kifua chake kinasimama. Sasa akaona mwanamke mwingine bado angaliki na kifua kizuri kama embe dodo, akajikutana alimwacha Ummu Zar'a. Aisha ndo amwelezea hicho kisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kisa Mtume alivyomwambia Aisha, akaambia Aisha, kuntu laki ka abi Zar'a li ummi Zar'a, mimi nitakupenda na mimi kama jinsi Abu Zar'a anavyompenda mama Zar'a, walakini la utalliq. Akajigamba akasema, lakini mimi sitoagi talaka. Na hiyo ndio kauli ya wazee wetu wa nyumbani, najua kuoa sijui kuacha. Kwa katika tabia njema ni wewe kumuoa mwanamke, mvumilie, usimpi talaka, usimwache shekh. Katika tabia njema ni wewe mwanamke kuolewa na mwanaume, mvumilie, umvumilie, usiachike shekh. Ndio tabia njema. Na tabia njema Mtume swalla sallam akasema, mtu atakayekuwa karibu nami siku ya Kiyama ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo ukitaka uwe karibu na Mtume swalla sallam siku ya Kiyama, jitahidi uwe na tabia njema, usimwache mke wako, usiachike kwa mume wako. Na Mtume akaulizwa, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna, ni vitu gani ambavyo vitaingiza watu peponi sana? Mtume akasema at-taqwa wa husnul khuluq, ucha Mungu na tabia njema. Kwa hiyo kujuzu kumwacha mwanamke bila yani kujuzu kumuoa mwanamke kwa nia kumwacha inajuzu, lakini si katika tabia njema kama hamna sababu za kimsingi. Lakini kama hizi nilivyokusikia wewe, pakiwa sababu za kimsingi inajuzu. Mathalan uko Dubai ukamwona mwanamke kule, hawezi kutoka Dubai, mfano yule mwanamke hawezi kutoka Dubai na wewe umelazimika kumuoa, na wewe hawezi kudumu Dubai. Hii kunatokea wakati watu wanafunzi walikuwa wanauliza maswali sana walipokuwa Saudia, Unakutana anampata mwanamke wa Kinigeria mfano, wa Kimali mfano. Ule mwanamke anaishi bila makaratasi Saudia, hawezi kutoka Saudia, kitoka arudi na hawezi kutoka. Na huyu mwanafunzi na yeye hawezi kudumu Saudia, lazima atatoka baada ya miaka misita takriban. Sasa je, inajuzu kumuoa mwanamke na inajulikana kama utaachana siku za mbele? Inajuzu Sheikh kumuoa kwa nia ya talaka, lakini wasikubaliane. Wakikubaliana kwani inakuwa ni muta. Wasikubaliane, yeye amuoe tu kimya kimya, anajua mimi miaka yangu misita nitarudi, khalas, najuzu. Sawa. Naam, hatuwezi kumwambia nende mzini, haijuzu kuoana hivyo mzini. Tuambia oa nini? Sasa mtu sasa akasema faida iko wapi ya yeye kumuoa au tofauti iko wapi yeye kumuoa kwa nia ya talaka bila kumwambia na muta? Muta mnakubaliana mkataba, lakini kwa nia ya talaka sio mkataba, kwani kwa sababu unaweza ukanogewa ukashindwa kumwacha, au sheria inaweza kabadilika, na sheria zimebadilikaga. Sheria kabadilika. Mfano wewe ulikuwa unajua kama mimi nitamuoa miaka misita nitamaliza university tarudi, lakini ukapata master mashallah, ukapata doktora, ikaongezeka master miaka minne mingine, hiyo inakuwa miaka 10, ukapata miaka mingine ya doktora miaka 14 Sheikh. Au akanogiwa yeye akasema, mimi niko tayari kwenda kwenu pamoja nawe, siwezi nikakuacha mume wangu. Akakubali kutoka hivyo asirudi, au akajaliwa akapata makaratasi, au ukajaliwa ukapata kazi Saudia ukabakia, au Dubai ukapata kazi ya kudumu. Kwa kifupi, ikiwa kama pako sababu za kimsingi, inajuzu kuoa kwa nia talaka. Kuna Waarabu walikuwa wanakuja Burundi, Rwanda, wanaoa wanawake zetu kwa nia talaka, kisha wanawaacha wako na watoto wanarudia, wala hawahusiki na watoto, wanapata dhambi. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaul, au kama qala, anapata madhambi sana mtu atakaye watupilia watu wenye anastahili kuwahudumia. Kwa hiyo nasikia Rwanda wakawafungia kuoa, lakini Burundi wanawagawaga, lakini sio mara nyingi sana kama Rwanda. Ilikuwa sio mara nyingi sana kama Rwanda. Ala kulli hal, kuoa kwa nia talaka kwa sababu za kimsingi kuliko kuzini ni ruhusa. Umeenda sehemu mwanamke hawezi kupatoka na wewe lazima upatoke, ukamuoa, unajua siku nitatoka tutaachana kwa sababu hawezi kutoka, inajuzu kuliko kuzini. Hasa sasa mkiwa mmependana mathalan, kiasi ya kwamba unaona kama la huyu mwanamke gisi nilivyompenda na gisi mwanamke anaona gisi ulivyompenda, kuachana sio hivi hivi, ni smaku na chuma. Tumependana kama smaku na chuma. Tutafikia kwenye kumwasi Allah, acha tuoane. Mkaoana kisha katokea hapo mkaachana, ruhusa, wallahu alam.